Amen.
Amen.
Sasa kulikuwa na mfano wa kibwawa fulani, amen, ambacho wagonjwa, walemavu, watu wenye shida mbalimbali walikuwa wanakaa hapo kusubiria maji yafanyaje?
Amen.
Yachemke. Ehe, ndiyo. Kwa nini maji yachemke? Endelea mbele.
Kwa maana kuna wakati ambapo
Kwa maana kuna wakati ambapo, sikiliza kwa makini.
malaika hushuka.
Hey, hey, hey. Focus on me. Amen.
Amen.
Sikiliza kwa makini, focus kwangu. Amen.
Amen.
Sikiliza hapo, rudia tena. Ehe.
Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka.
Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka. Sema malaika hushuka.
Malaika hushuka.
Malaika hushuka.
Malaika hushuka.
Sema kuna wakati ambao malaika alikuwa anashuka.
Kuna wakati ambao malaika Alikuwa anashuka.
Ehe.
Akaingia katika ile birika.
Alikuwa anashuka na anaingia kwenye ile birika.
Akayatibua maji.
Alikuwa anashuka na kuingia kwenye birika na kuyatibua maji. Okay, nini kilikuwa kinatokea? Watu walikuwa wanaona maji yanafanyaje? Yanachemka. Sema yanachemka.
Yanachemka.
Haleluya.
Amen.
Lakini kumbe katika roho alikuwa ni malaika wa uponyaji anaingia kwenye yale maji. Alikuwa ni malaika mwenye upako wa uponyaji.
Oh,
Sasa wengi wanafikiria ibada ya leo ni kwa ajili ya wao kuondolewa magonjwa. Kuna wengine hapa watapokea upako wa uponyaji, watawekea wagonjwa mikono na malaika atawafungua.
Amen.
Na wengine wataondoka na neema ya uponyaji.
Amen.
Hata salamu yako kwa mgonjwa.